Afrika ya Kusini imefungua masoko yake kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuuza korosho, chai na kahawa zilizofungashwa vizuri kwa maduka makubwa ya nchi hiyo ili kuongeza mauzo ya nje ya Tanzania kwa nchi hiyo. Akizungumza katika mkutano wa wafanyabiashara wa Afrika Kusini na Tanzania jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Adolf Mkenda amesema wawekezaji wa Afrika Kusini wapo tayari kushirikiana na Watanzania katika kuanzisha viwanda nchini. Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Clifford Tandari amesema mwitikio wa wafanyabiashara wa Tanzania umekuwa mkubwa kwa makampuni 300 kujitokeza kutafuta ubia na wenzao wa Afrika Kusini katika ziara ya Rais Jacob Zuma.
Afrika Kusini hawalimi pamba, hawalimi kahawa, hawalimi chai, hawana mikorosho. Hizo ni bidhaa ambazo sisi tukizichakata kwenye viwanda tuna uwezo wa kuvipeleka Afrika Kusini na kuviuza. Kwa hiyo tutakuwa na mkakati, tutakafanya kazi pamoja na Wizara ya Afrika Kusini ili tuhakikishe kwamba tunauza bidhaa kama hizo kwenye masoko yao, na wametuhakikishia kwamba watatengeneza mkakati kuhakikisha kwamba masupermarket ya Afrika Kusini yanatoa fursa ya kununua bidhaa kama hizo kutoka Tanzania. Kwa sisi sasa tunatoa wito kwa wafanyabiashara wetu kwamba wachangamkie fursa hii, kwa sababu uchumi wetu utaendeshwa na sekta binafsi, na sekta binafsi lazima ichukue fursa kama hii, kwamba serikali inaunda fursa, wenyewe waingie wachukue, kwa sababu kama tusipozalisha sana na kuchakata mazao yetu kwa mfano, hatutakuwa na ajira ya kutosha.
Kwa watu kwenye sekta ya nishati wanataka sana, wamegundua mahitaji ya nishati tulionayo kama nchi na mapungufu tulionayo, wako tayari kuja kuwekeza katika sekta ya nishati. Wapo ambao wanataka kuja kulima, wako ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye viwanda. Na uzuri wa kuwekeza kwenye viwanda hapa nchini kwetu, wanaweza kuingia kwenye soko la nchi za kusini mwa Afrika zote, wanaweza kuingia katika soko la Afrika Mashariki, wanaweza kuingiza katika soko la COMESA kutokana na utaratibu wa Grand FTA, Grand Free Trade Area ambayo tumesign, Tanzania na sisi na Afrika Kusini wamesign.
Wakala.